Amechukua kitabu. Hicho kitabu kimefungwa na bado kimegongwa mihuri ambayo iko hapo, na hakuna anayeweza kukifungua. Na sio tu kukifungua, kukitazama hicho kitabu. Inaonekana lilikuwa ni jambo gumu. Nikae upande wa Yohana sasa. Yohana angetarajia, niko hapa mbinguni na huyu aliyekishika kitabu bado anatafuta, na mimi namuelewa huyu aliyeketi hapo ndiye Mungu, lakini anatafuta wa mwenye uwezo wa kukifungua kile kitabu. Hiki kitabu kilikuwa ni kitabu kizito sana. Sina lugha ya kuweza kukiweka katika nafasi yake. Inaonekana hiki kitabu kilikuwa na mambo ya umuhimu sana. Kilikuwa na mambo nyeti. Kilikuwa ni kitabu cha zaidi ya vitabu vyote, na kimefungwa, na hakuna mtu ambaye anakitizama wala kukisogelea kwenda kukifungua. Na anatafutwa huyo mtu duniani kote, mbinguni na chini, hakupatikana. Hakupatikana. Nafasi ya Yohana kuamua kulia, nafasi ya Yohana kuamua kutoa machozi ilikuwa ni wazi kabisa. Ilikuwa ni wazi, kwa sababu swali limeulizwa, ni nani anastahili? Anayestahili ndiye anayetafutwa. Anayestahili ndiye anayeulizwa mbinguni, hayupo. Anayestahili ndiye anayeulizwa juu ya nchi, hayupo. Anayestahili ndiye anayetafutwa chini ya ardhi, hayupo. Yohana analia. Analia sana. Na analia kweli kweli. Na kilio chake hakikunyamazishwa na mtu wa kawaida. Ilibidi mzee mmoja wapo. Haleluya. Haleluya kanisa. Napenda mahali hapo. Lakini kwa kuwa Yohana analia, Yohana anaomboleza, Yohana hajui hatima ya namna ya hiki kitabu, na analia sana. Analia sana. Ndio Biblia ilivyosema. Na analia kweli kweli. Sasa embu tumwache Yohana analia. Tutamrudia baadaye. Yohana anaendelea kulia, tumwache sisi tuondoke. Fungua kitabu cha Ruth. Tumwache Yohana analia. Twende kwa Ruth. Na tunapofungua kitabu cha Ruth, kuna familia moja, Elimeleki na ndugu zake.
Naomi akiwa mkewe. Hawa watu wanatoka katika walikozaliwa, waliko kwao, wanakwenda nchi ya Moabu kwenda kujisitiri njaa na kutafuta maisha. Elimeleki anakufa, Elimeleki anazikwa, Naomi anabaki na vijana wake wanakufa, anabakia na Kiswahili chetu kizuri wakamwana wake. Mwisho wa siku Naomi anaamua kuondoka, anarudi nyumbani. Anasema haiwezekani tena kuishi huku, ninarudi nyumbani. Nyumbani anakokwenda ndiko alikoondoka, lakini kwa utupu, kwa shida na adha ambazo anaziona sasa nimezikabili, ninarudi nyumbani. Sina namna, ninarudi nyumbani. Naomi anafunga safari, anarudi nyumbani. Hebu sasa tusome habari hizo sura ya 4 mstari wa 4 na kuendelea, ili tuone sasa hii familia ya Elimeleki nini itatupelekea na tufahamu somo letu la leo. Soma kuanzia mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia, uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe; lakini kama hutaikomboa, uniambie, ili nijue mimi. Kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi.
Endelea.
Ndipo Boazi aliposema, siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunulia Ruthu pia, huyu Moabu, mkewe marehemu, ili makusudi umwinulie marehemu jina katika urithi wake.
Tuishie hapo kwanza. Watakatifu, habari hii tayari tunaanza kuona, tumefupisha vipande vyote kwa sababu tunakuja hapa kwa ndugu zake Elimeleki, Boaz na ndugu yake ambaye hakutajwa jina. Lakini hawa ndio waliokuwa ndugu wa Elimeleki. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona wazi kabisa hapa Boaz kuna kitu anakitafuta. Kuna jambo anataka aliweke sawa. Naomi amerudi nyumbani. Naomi amebakia masikini. Naomi amekuwa akila masazo ya shambani kwa shemeji yake kwa kumtumia mkamwana wake aende akasaze alete nyumbani. Naomi anachukua maamuzi ya kuuza shamba ambalo walikuwa wakilimiliki yeye na mumewe. Anaamua aliuze. Na anapoamua kuliuza, anatokea Boaz. Boaz. Huyu bwana amefanyika kuwa baraka sana katika hii familia. Na kwa nini amekuwa baraka? Alikuwa akishika taratibu na mwenendo wote wa tabia na desturi za Kiyahudi. Hebu soma Walawi 25:25.
Neno la Mungu linasema kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja, naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye.
Asante. Hapo hapo. Haya yalikuwa ni maagizo kwa taifa la Israeli kwa ujumla wote. Na hii ilikuwa ni sheria. Na hii ilikuwa ni tamaduni. Ikiwa nduguyo ameamua kuuza shamba lake kwa watu wengine baki. Sasa hapa ndipo anaambiwa kwamba nduguyo amekuwa masikini, Naomi amekuwa nani? Masikini, na kuuza sehemu ya miliki yake. Ndipo jamaa Boazi, sawa, yake aliye karibu naye atakuja naye akaikomboa ile iliyouzwa nduguye. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ndugu, tunapokuwa na mali ya pamoja ya familia na tunaishi pamoja, ikatokea mwenzetu kawa masikini, ikatokea mwenzetu kashindwa maisha, tuna sababu ya kumshika na kumuinua. Mali ya Boazi kwa thamani ile ile ambayo ingeuzwa kwa mtu mwingine ndiyo ambayo alipewa nani? Naomi, kwa ajili ya kuikomboa, usiuze, wacha irudi kwetu. Na kama ni hivyo basi, tunajifunza nini? Jambo la kwanza, tunajifunza anayehitajika kuikomboa mali lazima awe ndugu. Awe ndugu. Atokane na jamii na familia hii ya damu yetu. Ndugu wa damu, kinsman redeemer. Anapokuja kukomboa, anakomboa kwa thamani timilifu, ili kusiwe na zogo baadaye kwamba mlimdhulumu mjane. Kwa hiyo linatafutwa soko la wakati huo kwamba hiki kiwanja ananunua Boazi kingeuzwa kwa thamani gani? Na ndio maana ukisoma hii habari, Boazi anaenda langoni pa mji, anaketisha wazee na jamaa wengine. Anatokea huyo ndugu, anamsimamisha, bwana, nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na shida na wewe. Habari ya Naomi unaijua? Ndio. Yule aliyerudi, aliyerudi na yule ndio. Sasa anauza eneo. Na mimi sasa wazee wako hapa kutusikiliza, unasemaje? Ndugu wawili wanahitajika watoe maamuzi. Kinachotendeka, Boazi alimpa nafasi. Sasa Biblia isemi kwa nini Boazi alimpa nafasi ya kwanza ndugu yake. Labda alikuwa ni mkubwa kwake, I don't know. Lakini akampa nafasi ya kwanza ndugu yake, bwana, wewe ndio ungestahili kufanya nini? Kuikomboa. Huyu ndugu Anasema hapana, hiki kigezo cha kumchukua na yule binti nikae katika familia yangu nitaharibu kizazi changu, akakataa. Biblia inasemaje? Ndipo Boazi akachukua ile mali akailipa, na akachukua ile ardhi na akachukua mirathi mizima ya ndugu yake akakaa nayo. Haleluya! Hapa tunampata mtu sahihi. Si umeona eh? Wa damu yake aliyestahili. Kitu kingine ambacho tunajifunza hapo, huyu mtu awe na hali ya uhiari. Yaani isiwe lazima. Sifa ya mtu ambaye anahitajika kwenda kufanya ukombozi, kufanya marejesho, kurudisha kitu, huyu mtu awe na hiari, willing ya Boaz ilihitajika. Na hii tunaiona kwa sababu sura ya 3 pale mstari wa mwisho kabisa utaona Naomi anamwambia mpwa wake, mkamwana wake, kwamba wewe tulia tu, kwa kuwa Boazi kaishalishikilia hili jambo, hataweza kutulia mpaka limekamilika. Hey. Hataweza kufanya nini? Kutulia mpaka limefanya nini? Naomi alilijua hilo kwamba mkombozi hataweza kutulia. Anayelipa kwa niaba akiwa ana hiari, akiwa ana uwezo, akiwa ana ile thamani kamili, hatatulia mpaka awe amefanya nini? Hilo Naomi aliliona. Hiki kitu cha kwamba Boazi ana uwezo kilikuwa kitu cha msingi sana. Lilikuwa jambo la msingi sana. Uwezo wa kwenda kuchukua kilichotaka kuondoka. Ina maana Boazi naye angesema siwezi, sina huo uwezo wa hili shamba, lingeondolewa na wangechukua wengine na wangekuja kuishi hapo kwenu. Huwa sipati picha. Sisi kwetu tuna hako kakitu huko kaskazini huko. Na huko kuna shida ya maeneo. Kwa hiyo mtu kikatio kakihamba kako. Ndio maana kule sisi hatukai, kwa sababu maeneo yalikwisha kujaa. Ndio maana tuko huku. Ndio maana hata mkitafuta rafiki zangu za Kichaga ziliishia pale nani pale. Kwa kuwa maeneo yamefanya nini? Yamejaa. Sasa baba, desturi ya kule kwetu, baba akiwa ana watoto wake wawili mathalani wa kiume, wa kwanza hapewi kipaumbele sana. Huyu wa mwisho wa kiume ndiye ambaye ule mji wa nyumbani ndio wa kwake, badala ya baba atakapokuwa hayupo kwa jambo lolote lile. Kaka utabakia sasa wewe kusubiri namna iwayo yoyote, wawe na huruma na rehema, ndio utaambiwa bwana, miguu mitano kachumba kako hapo. Sasa atokee mtu anauza kwa hali yoyote, kwa nguvu zozote, lazima tutakomboa.
Na hatuwezi tukamwambia Kahuruda aje Uchagani kukomboa. Never. Na mimi ni Temu, siwezi nikamwambia Shayo aje aweze kukomboa. Never. Hata sisi Temu tuko wengi, lakini hawa Temu kuna baba mkubwa, baba mdogo, lakini nitatafuta aliye karibu na ili aweze kufanya nini? Kukomboa. Na ikikombolewa ile eneo, huwa ni furaha sana, huwa ni shangwe, huwa ni ushindi, kwa kuwa tumekomboa kwa gharama yetu. Boaz anatumia gharama yake iliyo kamili kwa ajili ya kukomboa eneo Naomi alikuwa amehitaji kuliuza ili kujikidhi mahitaji yake. Hivi vipengele vitatu: aliye ndugu wa karibu, ambaye ana hiari ya kufanya hilo jambo, ambaye ana uwezo, ndivyo vitu ambavyo Yohana analia. Hakukuwepo mtu mwenye uwezo, hakukuwepo mtu mwenye hiari, hakukuwepo mtu mwenye kichwa cha somo jipangie mwenyewe. Wewe andika kichwa chako cha somo hapo. Hebu sasa, hebu tukimbie mara moja. Tumesharudi kwa Yohana, bado analia. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Yohana analia. Tumerudi. Tunataka tumuulize, Yohana unalia nini sasa? Nini kinakusibu? Nini kulikoni? Ni vizuri kujiuliza. Analia kwa sababu gani? Kitabu kimefungwa, kina muhuri, yeye analia nini? Uliwahi kujiuliza? Yohana alielewa kwamba nje ya hiki kitabu, na ndio maana anaanza kuonyeshwa Yohana makanisa saba, na mara baada ya makanisa saba, sura ya 3 inaisha. Anapoanza sura ya 4 tayari anaenda mbele za Bwana na anaona haya yanayotokea hicho kitabu. Sasa hebu mimi na wewe sasa, kwa kuwa kitabu kilifunguliwa, amina. Sasa hebu twendeni tukachungulie. Haleluya. Tutakiona Yohana alichokuwa analia. Haleluya. Hebu twendeni sura ya 6 mstari wa 2, Ufunuo.
Neno la Mungu linasema, nikaona na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda.
Tusaidiane hapo kidogo. Tunaingia kwenye lugha ya mafumbo.
Hizo rangi zote ambazo tutaziona hapo huwa zinawakilisha jambo. Tumeshamwona huyo farasi wa rangi gani? Alafu ana vitu gani viwili? Ana uta na taji. Huo weupe usikutishe mahali hapo. Weupe huu sio weupe ule wa farasi aliyempanda Yesu. Farasi yule aliyempanda Yesu, aliyempanda mwenyewe anang'aa kama jua. Sawa? Na ameshika nini? Panga mkononi. Lakini huyu anauta na anahitajika afanye nini? Anasema akishinda tena apate nini? Shinda. Tuishie hapo. Kwa tafasiri, huyu ni mpinga Kristo. Atakuja na picha ya matumaini, huo weupe. Uta na taji. Anamayo mamlaka. Uta ni silaha ambayo ya kupiga kwa mbali. Kwa hiyo, hebu twende kwa farasi mwingine. Soma, endelea mbele.
Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi,
Naona tunataka tuchungulie ndani ya kitabu walau kidogo tu. Farasi mwekundu anawakilisha nini? Huyu farasi mwekundu anawakilisha umwagaji damu. Alafu tuendelee.
ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Haya, ungekuwa Yohana ungeacha kulia? Ungelia sana. Haya, twende.
Mstari wa 5. Nikasikia kama sauti.
Farasi watatu.
Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Endelea. Mizani ya nini?
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
Hapa ni hali ya uchumi, kuzurumu na haki kwenye mizani. Huyu farasi alikuwa anahusika. Tuendelee farasi mwingine, tusiende mbali sana kwa sababu tunahitajika tufike mwisho na tufanye maombi ya msingi sana mahali hapa. Nenda hapo farasi wa nne.
Na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
Ungekuwa Yohana usingelia? Ungelia. Na kwa kuwa Mungu anatuhitaji, na kwa kuwa Mungu ametukusudia yaliyo mazuri, ndugu zanguni, haya yanakuja kutukia, yanakuja kufanyika kanisa litakapokuwa halipo. Kwa nini halipo? Kuna sifa ya kanisa kutokuwepo.
kwa wakati huo, kwa sababu ukisoma Ufunuo Mwanzo sura, unapoanza mwanzo kabisa Ufunuo, utaona makanisa linazungumzwa. Sawa jamani, eh? Lakini ikifika sura ya 3 hautaliona kanisa mpaka unamaliza Ufunuo. Na hapa tunasoma sura ya ngapi? Ya 6. Kwa hiyo kuanzia sura ya 4 Ufunuo, kanisa halitakuwepo. Huyu mzee analijua hilo, ndio maana anamwambia sasa Yohana, usilie, kanisa halitahusika. Haleluya. Usilie, kanisa halitahusika, kwa sababu mnaye ndugu yenu, mnaye ambaye ana hiari, mnaye ambaye mnafanana naye, mnaye ambaye atachukua gharama yako ili wewe uwe mshindi. Haleluya. Ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza, kuna picha pale ilipigwa pap haraka sana na ikaondolewa. Hebu soma. Kitu gani hapa tunataka tuangazie?
Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku.
Panda hata. Kanisa baada ya hapo halikuonekana. Baada ya hapo kanisa utakuja kuliona kanisa sura ya 7 likiwa chini ya kiti cha enzi cha Mungu Baba, watu waliovishwa tayari mavazi wameketi pale wakisubiri. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, unaye ambaye alilipa gharama kamilifu, unaye ambaye alikuwa tayari kwa hiari yake, unaye ambaye ni ndugu yako wa damu. Tatizo linakuja, tunaua undugu wenyewe. Tunaua undugu. Kivipi? Ndugu yangu Mlianga, lakini namaliza wiki simpigii simu. Na namuona mjini huyu hapa, lakini nageukia huku naondoka. Baada ya miezi undugu upo. Na hii ndio shida kubwa ya watakatifu. Unaua undugu. Yesu Kristo ni ndugu yako. Kwa nini uwasiliani naye? Kwa nini umtafuti? Kwa nini umtembelei nyumbani kwake? Tena undugu wa damu. Na damu ya Yesu Kristo jamani, ilivyokuwa safi. Hakuna lugha nzuri ya kusifia ilivyo safi. Elewa itoshe kwamba damu ya Yesu iliyokukomboa ilikuwa ni damu isiyokuwa na mawaa. Ndio Biblia inasema. Kwa hiyo kikombozi kilichotumika kukukomboa, ungekuwa yani unatembea kifua mbele, macho mita 100, kwa sababu ya kikombozi hiki. Tunaua undugu. Tunaishi na ndugu yetu amefanyika mzaliwa wa kwanza, tena limbuko kwa sisi hapa, lakini tuna shida. Humjali ndugu yako.
Na ninazungumza habari za Mungu aliye hai, ashuke chini, awe mdogo, achukuliane na wewe, akufanye rafiki. Na mimi ninazungumza mbele za Mungu kama rafiki muda huu, nikijua wazi nimekombolewa kwa thamani iliyo kamilifu, damu isiyokuwa na mawaa, isiyoogoshiwa. Lugha gani nitamke kwa habari ya hii damu? Nina kila sababu ya kumuona huyu sasa ni ndugu kwangu wa thamani sana. Amediriki kuja kunikomboa kwa gharama yake. Boaz alikuwa ni mchumi wa hali ya juu katika ile nchi, analima mashamba, yeye anakwenda kufanya supervision wakati mwingine na kulala huko, ukisoma ile habari. Lakini Boaz kwa utajiri aliyokuwa nao anadiriki kuambia, nyinyi mkilima mkivuna, basi nyie acheni wengine waje waweze, msivune vyote. Uliwahi kumsikia mkulima hivyo Tanzania? Watu wanavuna mpaka punje ya mwisho, wanachimba karanga mpaka ile ya mwisho, anaingiza ghalani. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya damu yake. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya utayari kuja kutukomboa. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya uwezo ambao alikuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo basi, kwa kuwa tu watoto wake, tu mali yake, tu watu wa malisho yake, yamkini kuna namna moja au nyingine ambayo mtu wa Mungu umeona uhusiano wako na Mungu wako, matendo yako, mienendo yako, namna yako, staili zako za maisha, maamuzi yako ya moyoni mwako yanamhitaji Mungu. Ipo rehema ya kutosha jioni ya leo. Ipo rehema ya kutosha kamilifu. Ndiye ambaye anastahili sasa kwa ile damu na utayari, alikuwa ndiye ambaye anastahili kutuinua kutoka mahali tulipo, kutusogeza karibu na yeye. Anahitaji atufute machozi yetu. Anahitaji atuvushe, atupeleke upande wa pili kwa kuthamini gharama ya ukombozi. Hebu simama mahali ulipo. Tutakwenda kuomba jioni ya leo tukijua wazi ipo damu ya Yesu yenye thamani. Ukombozi wangu mimi ni mkamilifu. Ukombozi wangu mimi ni uliokuwa timamu. Ipo damu ya Yesu jioni ya leo. Umekombolewa kwa thamani kubwa sana, wala haujapotea. Huwa mimi nafikiria jambo moja. Ikiwa mtu unashindwa kujiposition mwenyewe kwa hiari yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, hatutaweza kukulazimisha. Wanahitajika watu wenye hiari, watu walio tayari na uwezo wa kutenda, watu walio tayari kuambatana na kusikiliza sauti ya Mungu. Hao watu ndio wanaohitajika. Mungu anahitaji watu ambao wana uwezo wa kuvuka na kwenda mbali kwa habari ya kumwangalia yeye, pasi kuangalia sehemu jambo lingine liwalo lolote. Nahitaji niombe na watu. Uko mahali hapa unaona kabisa maisha yangu, nahitaji nikae vizuri na mahusiano yangu na Mungu wangu. Nahitaji hii thamani isinipite. Nimekombolewa, nimefanywa kuwa wake, niko huru. Na sasa nahitaji hatua moja zaidi. Mtu ambaye anahitaji hatua moja zaidi sasa.
Mtu anahitaji mahali pa kutoka, avuke, aende zaidi, aluke juu kama tai. Ni jioni ya matengenezo, ni jioni ya kumrudia Mungu, ni jioni ya kujua thamani ambayo Yesu Kristo aliitoa. Ni zaidi ya thamani ya vitu vyote duniani. Nikwambie ndugu yangu, lugha gani ambayo ingetosha? Itoshe kusema, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ninakuhitaji. Kwa dakika chache pia tutaomba watu wenye mahitaji maalum mahali hapa. Hebu nenda mbele za Bwana wakati huu, mwambie Mungu ninakuhitaji. Mungu, sina namna nyingine yoyote. Nimetambua, nimefahamu kwamba uthamani ambayo ulilipa, hii damu ni damu ya kunifanya mimi niwe mshindi.